Uweza wako hauna kipimo Baba.
Umejiimarisha patakatifu pako Bwana, umejiimarisha kitini pako. Oh, shakataraba, wewe ni Mungu, uwezo wako hauna kipimo, mkono wako wa utetezi una nguvu, kuume kwako kuna nguvu. Umejiheshimisha, umejiheshimisha patakatifu pako, umejiimarisha Yesu kitini pako Bwana, umejiheshimisha Bwana patakatifu pako, umejiimarisha enzini mwako Bwana, umejiheshimisha. Oh Yesu, enzini, enzini, oh, umejiimarisha. Oh Yesu, enzini, enzini, enzini pako umejiheshimisha Bwana, una heshima, heshima Yesu, patakatifu pako umejiimarisha wewe, imarisha Yesu enzini pako umejiheshimisha milele yote. Heshima, heshima patakatifu umejiimarisha milele na milele. Enzini umejiheshimisha. Oh Yesu, heshima, heshima patakatifu umejiimarisha wewe. Oh Yesu, oh Yesu, enzini pako Yesu, Yesu,
Umejiimarisha Bwana,
takatifu, heshima na adhama, nguvu na haki.
umeketi mahali pa juu sana mahali.
Bwana tunakupenda, umejiheshimisha Bwana, heshima ni yako Bwana, kiti chako kimeimarika Bwana, tunakutukuza, tunakuita Bwana wa mabwana, tukisema hakuna kama wewe Yesu, Yesu, hakuna kama wewe Bwana.
Umejiimarisha Bwana, enzini pako.
Umejiimarisha milele Bwana, kiti chako ni thabiti, utawala wako uko thabiti Bwana, tunakupenda, mfalme mwema, Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Umejiheshimisha wewe, majeshi, ndiyo mtawala mwema, Mwokozi wetu. Tunakupenda Bwana. Nani kama wewe Bwana? Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu. Moyo wangu wajua, kinywa changu chakiri, wewe ni Mungu. Kwako kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Oh, salamayanda reketebesia. Oh Jesus, we love your holy name. We love you. Shalamakatabasia reketebesia. Nimekuweka mbele zangu Bwana, milele uniongoze, bila wewe siwezi. Haleluya. Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu. Hatuwezi kumuinua Bwana kama mikono yetu iko chini. Oh, tunakuinua mahali pa juu, juu ya vyote, juu ya mawazo yetu, juu ya ufalme wowote, juu ya mamlaka yote. Mioyo yetu inajua na vinywa vyetu vina ukiri huu, wewe ni Bwana. Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu, umetenda maajabu. Moyo wangu wajua, kinywa changu chakiri, umetenda maajabu. Tumekuwa katika mlima wa Bwana na tunasema Baba ametenda maajabu, ametusikia, ameshughulika na maisha yetu, nira zimevunjika, umetenda maajabu. Moyo wangu wajua, kinywa changu kinakiri, umetenda maajabu Yesu. Hey, ewe Bwana, oh Yesu, oh Bwana, umetenda moyo wangu, kinywa changu umetenda. Mwite Bwana wetu, oh Jehova, umetenda moyo wangu wajua chakili wewe Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu, umetenda maajabu.
Wewe ni Jehova na wewe ni
Moyo wangu unasadiki, kinywa changu chasimulia Bwana, umetenda maajabu.
Bwana, mfalme wa wafalme. Maana wewe ni Mungu na wewe ni Jehova. Bwana, matendo yako ni makubwa
Ewe Bwana,
tunakuabudu na jina lako mfalme wa wafalme.
oh Yesu, umeinuliwa juu ya vyote, umetenda
Wewe ni Jehova na wewe ni mfalme.
moyo wangu
Baba, tunakuinua na kukuabudu.
wajua wewe
Asante Baba wa mbinguni na mfalme wa ajabu.
umetenda.
Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe na hata lihimidiwe, Mungu wa uzima. Katalaboseke yantarababozaka gaila bazeke la baba yandolobozika la masiki yantarababozaka. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa uzima.
Sante Bwana wa mabwana. Mwabudu Bwana asubuhi ya siku ya leo kwa maneno ya kinywa chako, kwa ajili ya neema ambayo ametukirimia asubuhi ya siku ya leo. Hakika sio kwa matendo yetu ya sheria wala sio haki yetu, lakini ni kwa neema tumeweza kuwa mbele zake asubuhi ya siku ya leo.
Umetenda, umetenda.
Bwana ametulinda wiki mzima.
Hallelujah. Yeah.
Oh, shakalaboseke yantalababozaka. Baba, tunakuinua na kukuabudu Mungu wa uzima. Baba, tunalihimidi na hata kulitukuza jina lako, mfalme wa wafalme, maana wewe ni Mungu na wewe ni Jehova.
Bwana Yesu.
Baba, umekuwa kimbilio letu, umekuwa pia msaada wetu wa karibu. Ndio maana Baba, asubuhi ya siku ya leo mioyo yetu iko na shukurani mbele zako, mtakatifu wa watakatifu. Umekuwa kigao, umekuwa ngao yetu, Bwana wa mabwana. Kama sio wewe Jehova, adui angelituangamiza. Na ndiyo maana tunakuabudu asubuhi ya siku ya leo. Ndiyo maana mioyo yetu iko na shukurani. Asante mtakatifu wa watakatifu. Wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Jehova. Jina lako litukuzwe na hata lihimidiwe, Mungu wa uzima, maana hakuna jambo usiloliweza, mtakatifu wa watakatifu. Oh, rikatalaboseke yantalababozaka. Sante Bwana wa mabwana, sante mfalme wa ajabu, sante kwa maana wewe ni Mungu mkuu, sante kwa maana wewe ni Jehova, sante Bwana wa mabwana. Wakuu wote na wafalme wote wa dunia hii wanakuinamia wewe peke yako Bwana. Unastahili sifa zetu, mtakatifu wa watakatifu. Oh, shakalaboseke yantalababozika. Baba, uinuliwe na hata uhimidiwe, Mungu wa uzima, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mfalme. Sante Baba wa mbinguni na mfalme wa ajabu, kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia kuwa mbele zako asubuhi ya siku ya leo. Hakika mioyo yetu iko na shukurani mbele zako, mtakatifu wa watakatifu. Bwana, mioyo yetu inakuabudu, mtakatifu wa watakatifu. Tunakuinulia mikono yetu, Mungu wa uzima, maana umekuwa mwema kwetu, mtakatifu wa watakatifu. Neema yako imekuwa juu yetu, Mungu wa uzima, na ndiyo maana Baba tumekuja mbele zako leo kukurudishia shukurani. Asante kwa maana wewe ni Jehova. Baba, hata katika ibada hii yetu ya kwanza, Mungu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba mtakatifu wa watakatifu utatutembelea, Bwana wa mabwana. Mahali hapa ishara na miujiza zitaonekana. Walio wagonjwa watapokea uponyaji, walio na shida nyingi nyingi watapokea miujiza mahali hapa, mfalme wa wafalme. Ambao hawajakutana na wewe Bwana watakutana na wewe siku ya leo Baba, kwa utukufu wa jina lako Mungu wa uzima, tunakuinua na kulihimidi jina lako Mungu wa uzima. Mungu, tunakuomba uwepo wako ukazidi kuwa katikati yetu mfalme. Tunapoendelea Bwana, wacha tukakuone Mungu wa mbinguni. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni Jehova na wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu naomba tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapenda kuchukua fursa hii kukukaribisha wewe katika ibada yetu ya siku ya leo, ibada ambayo imejawa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jisikie ya kwamba uko mahali ambapo panastahili tayari kuweza kuzipokea baraka za Bwana. Pia wale ambao wanatutazama katika mitandao, ninapenda pia kuwakaribisha, jiungeni pamoja na sisi katika ibada hii yetu ya Jumapili. Hili ni kanisa letu la PEFA Kimana, na Mungu atawabariki. Tarajia ya kwamba Mungu atakuletea muujiza wako mahali ambapo uko, maana yeye ni Mungu asiyezuiliwa na umbali, Mungu ni roho na yuko kila mahali. Kwa hivyo hata wewe ambao unatutazama mahali ulipo, Mungu yuko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia ninapenda kuwakaribisha kila mtu ajisikie ya kwamba yuko mahali ambapo panastahili kuwa tayari, kuwa na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaenda tu kusoma mstari katika kitabu cha Zaburi ya 42 mstari wa 11. Na Biblia inasema hivi, huyu ni Daudi alikuwa anazungumza, anasema, "E nafsi yangu, kwa nini kusononeka?" Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hata katika wiki hii nzima ama mwezi huu umekuwa ukipitia mambo ambayo ni ya kuvunja moyo, lakini kumbuka ya kwamba leo tuko mbele za Bwana. Kwa hivyo iambie nafsi yako, kwa nini kusononeka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unafadhaika hivyo ndani yangu? Weka tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu bado nitamsifu Mwokozi wangu na Mungu wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya siku ya leo usizuie ama usifikiri kitu chochote ambacho kinachoweza kukuzuia kuweza kumsifu Bwana asubuhi ya siku ya leo. Hata kama umekuwa ukipitia katika changamoto za maisha, ni vizuri kufahamu ya kwamba tumekuja mahali ambapo kuna suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua ya kwamba katikati ya sifa Mungu huwa anashuka. Amen. Yawezekana hata pengine umekuja mahali hapa ukiwa mgonjwa, lakini katika kumsifu Bwana Mungu, katika kumwabudu, unaenda kupokea uponyaji. Amen. Yawezekana umekuja ukiwa na matarajio mengi, moyo wako umefadhaika, umesononeka na umeinama, lakini kupitia kumwabudu na hata kumsifu huyu Mungu utapokea hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kipindi hiki nataka uende ukajiandae. Andaa moyo wako tunapoenda kuongozwa katika kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa twende tukasimame kwa miguu yetu. Amen. Tusimame kwenye miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko mgonjwa, simama kwa miguu yako. Naomba tumshangilie Bwana kwa kelele za furaha. Haleluya, haleluya. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6, kila kenye pumzi kiweze kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama una pumzi ya Bwana, punga mkono wako, punga mkono wako na upige kelele. Haleluya, haleluya.
Yes.
Basi ninataka kualika praise and worship waje wakatuongoze katika kumsifu Bwana. Na wewe chukua nafasi yako nzuri, jiachilie mbele za Bwana, naye Mungu atakuhudumia. Amen. Karibuni sana praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo ni siku ya kilele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa neema yake ambayo imetubeba from day 1 to day 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema this is the day. This is the day that the Lord has made, that we will rejoice and be glad in it.
Amen.
Hii ndio siku Bwana ameifanya tufurahie na kushangilia. Ukisoma Zaburi 30 mstari wa 11 inasema hivi: Bwana amegeuza maombolezo yangu kuwa macheko, akanivua vazi la gunia na kunivika vazi la furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya furaha. We must rejoice. We must be glad in the house of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipe tabasamu.
Hallelujah.
Nimesema unipe tabasamu. Tabasamu, tabasamu. You can just smile. Smile to your neighbor. Give your neighbor high five. Smile to your neighbor. Geukia mwingine. Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukiri hivyo kwamba siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. We don't care the past sorrows. Haijalishi tumepitia nini, haijalishi tunatazamia nini. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Kama mimi ninafurahia, hata wewe ufurahi. Utukufu wa Bwana umeshuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Siku ya amani ni leo, wakati wa ushindi ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Siku ya muujiza ni leo, wakati wa kuhuishwa ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele na milele.
utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele na milele.
utukufu
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka,
apewe, asifiwe Bwana Yesu.
Bwana Yesu milele na milele.
Inua mikono yako, mpe Bwana utukufu na sifa, anastahili sifa. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana umeshuka.
Utukufu
Utukufu apewe Bwana
apewe Bwana, Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapi vigelegele? Haya sasa, kila mtu tunaenda kufanya tendo la imani. Zegedabo kashata. Tunaenda kurukaruka kama ndama. Wakati wana wa Israeli walitolewa mateka, walikuwa ni kama waotao ndoto. Na walirukaruka kama ndama. Hey. Haya. Wewe mpendwa, tunaenda kumrukia Bwana. Tayarisha miguu yako. Eka misuli sawa. Haya, twende. Eka misuli sawa. Eka misuli sawa. Haya, ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. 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 Wapi vigelegele? Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa nataka geukia jirani yako. Leo lazima ufurahie, na kama ufurahii, kubali kufurahishwa na mwenzako. Geukia jirani yako na smile. Bariki, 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 bariki. Wapi vigelegele? Yesu wapi? Yesu wapi? Haya, ni vizuri tusifu na ufahamu. Biblia inasema tukiminua Yesu, tukiminua Yesu anavuta mioyo kwake. Radogo sakata ya baha. Yesu wapi? Yesu wapi? Yesu wapi? Juu. Yesu wapi? Juu. Juu. Juu sana. Yesu wapi? Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, imba, anaweza, anaweza. Tumshangilie kwa shangwe kubwa, anaweza. Moyo wangu
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana,
siku zote.
Siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
Tumshangilie,
Shangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya.
Moyo wangu,
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana,
sifu Bwana, sifu Bwana siku zote,
siku zote.
Haleluya,
Haleluya, haleluya.
Imba, imba, anaweza, anaweza, Tumshangilie,
Imba, imba, anaweza, anaweza. Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya.
Ndiye Bwana,
Bwana,
ndiye Bwana,
Bwana,
ndiye Bwana,
Bwana,
Sing,
shangilia, Ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina.
Shangilia, shangilia. Kila mtu shangilia.
Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele.
Ameshinda.
Amina.
Shangilia, shangilia, shangilia. Kila mtu shangilia.
Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina.
Atawale milele.
Milele. Amina.
Atawale milele.
Milele. Amina.
Atawale maisha yako.
Milele. Amina.
Atawale huduma.
Milele. Amina.
Atawale milele.
Milele. Amina.
Atawale milele.
Milele. Amina.
Wapi shangwe? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Let us make a joyful noise unto the Lord, the rock of our salvation. Are we ready to shout? Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Tumuinue, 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 tumuinue,
Muinue,
tumuinue, tumuinue, tumuinue,
muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana.
Wewe tunasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We must confess that Jesus, yeye ndiye Bwana.
Amen.
Katika ibada hii, Yesu ndiye anayetawala. Kusema yeye ndiye Bwana ni kumaanisha yeye ndiye mtawala.
Yeah.
Na kila roho isiyotokana na Mungu, we take it captive, we destroy it in the name of Jesus.
Amen.
Tumuinue, tumuinue, inua Yesu, tumuinue,
Muinue aye.
inua, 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 tumuinue,
Muinue aye. Muinue aye.
inua Yesu.
Muinue aye.
Tumuinue, tumuinue, muinue, muinue, muinue. Yesu ni Bwana.
Yeah.
Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. Wapi vigelegele? Yahweh, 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 Yahweh usibarikiwe.
Yahweh, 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 Yahweh ubarikiwe.
Yahweh, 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 Yahweh ubarikiwe.
Yahweh, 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 Yahweh ubarikiwe.
Yahweh, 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 Yahweh uinuliwe.
Yahweh, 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 Yahweh ubarikiwe.
Yahweh, Yahweh, Yahweh ubarikiwe.
Yahweh, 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 Yahweh ubarikiwe.
Kila mtu cheza namna hii, twende. Au wewe twende. Kila mtu twende. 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 Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitasifu. Yesu ni imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, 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 imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitashangilia. Ongezea shangwe, ongezea vigelegele, ongezea vifijo na nderemo.
Yes.
Father, we give you glory.
Yes, Lord.
Father, we give you praise.
Yes,
Father, we give you honor. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakupenda, tunakutukuza Mfalme. Remekato brahazeshata. Ropokata bagana. Release a sound. Release a sound of the heavens. Release a sound in the atmosphere. Speak in tongues. Let us fill this atmosphere with the language of the kingdom. Let us fill this atmosphere with the presence of Holy Ghost. Holy Spirit, come. Come and have your way. Come and take charge. Come and take control. Ibada hii ni yako. Ibada hii ni yako. Ibada hii ni yako. Roho Mtakatifu. Baruskata. Baruskata. Eskeskeperindo. Makoko katakata. Eketa pakoko. Eketa pakuta. Azikata bahande. Omakate brahanema. Rokobokane brahaziata. Eketemeganda bokata. Eteke patori barande. Rama mama masheta. Rama mama zika. Ekopoka. Ehehe. Anamanehe. Itoporinda. Shazezehande. Rama mama yanda. We release a sound of the heavens, a sound of creation. Shekinah is here. The glory of the Lord, the glory of the Lord, the glory of the Lord is here. Makahosa hepa, repepeana, rokobogana. The manifest presence of God is here. Repeshata hande, ripabohande, ripakata, repepe, elemendo satia, akoba kuda kuda, gedebe gedebe goda, ezegede kada, manania dose, manania dota, reketeketa, makoposhata, reketepeka, repeshana, repekana. The fire of the Holy Ghost is here. The power of the Holy Ghost is here. Shele brahazea, yeketeka, rama mamayane, ema sheketa, rokoriane, maziakana mahanena. Oh, you reign.
Yes, you do.
Ancient Zion King, you reign.
You do, Jesus.
We call you Kadosh.
You reign.
We call you holy. We call you holy.
Yes, you reign.
Namania boshata. Namania boshata. Namania boshata. Repeda de boshata daba. Rapapapapa. Rapakata. Rapakata. Sekete mane. Inama. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea Haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema, Mfalme mwema, wewe Baba, una nguvu Baba, haushindwi na lolote. Pokea Baba, yeah, Mfalme mwema, Bwana wewe ni mwema, wewe Baba, weza yote, una nguvu zote, hakuna likushindalo. Tunakukiri mahali hapa. Pokea, pokea utukufu Baba. Tunakuita Mfalme mwema, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Baba, weza yote, haushindwi. Pokea, tunakupa, tunakupa
Tunakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu, twainua mikono yetu, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu, ewe Mungu, haleluya. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu,
Yes, umetukuka Bwana, umetukuka Yesu,
umetukuka Bwana, umetukuka Yesu.
umetukuka Bwana.
Oramaseketeresia rimakaya ramasoya rarama
You are glorified God.
Jesus.
rikararama shararama
Umetukuka Bwana.
Yes,
tiende kayaramasiata
Yesu umetukuka.
Yesu mwana wa Mungu.
tererebo rikayaramasia.
Oh,
Oh,
Umetukuka Bwana, umetukuka Bwana.
umetukuka Bwana.
Hosanna, Hosanna,
misalaba.
Umetukuka Yesu.
Hosanna in the highest.
Thank you, Holy Spirit of God.
Bwana umetukuka.
Oh, shalalala.
You are mighty.
Twakuimbia Hosanna, twakutukuza Hosanna,
Sante Roho Mtakatifu wa Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Thank you, Holy Ghost.
Hosanna,
Yes.
Thank you, Holy Ghost.
Hosanna.
Yesu
Thank you, Holy Spirit of God.
Oh, sha-la-la-la-la. Yes, sha-la-la-la-la-la.
Rabo Shandalababo.
Yes, sha-la-la-la-la-la.
Jesus, Son of the living God, Son of the living God.
Yes. Yes.
Unastahili Mwokozi, unastahili Mwokozi.
Stahili Bwana. Wastahili Yesu. Mfalme wetu.
Oria babo shaka la baboria babo shaka.
Oh,
Oriba shaka la babozaya.
our God, our King,
Jesus, Son of the living God.
you are worthy.
Karobobo ntariando lobobo shikaria baborobobozo. Jesus, Jesus, Jesus. Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Thank you, Jesus.
Hosanna.
Thank you, Jesus. Sante Bwana Yesu.
Hosanna.
Asante Bwana Yesu.
We worship you.
Thank you, Jesus.
We worship you.
We worship your name, Lord.
We worship you.
Asante Bwana Yesu. Oh, thank you, Jesus.
Hosanna.
Asante Bwana.
Hosanna. Hosanna.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru tukitambua uwepo wako ulio mwingi katikati yetu. Asante maana Bwana umesikia maombi yetu. Asante Mfalme, maana uko mahali hapa kutusaidia. Baba, tunakupa ibada ya sifa, tunakupa utukufu wote kwa sababu unastahili.
stahili Bwana.
Tunaungana na malaika juu mbinguni na wale wazee 24 tukisema, wastahili, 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 mtakatifu, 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 mtakatifu.
Takatifu ni wewe.
Takatifu.
Uweza una wewe, nguvu zote zina wewe, hakuna kama wewe, uliyechinjwa ukatununua kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha. Asante maana wewe ndiye unayestahili kukifungua kitabu na kuzivunja zile muhuri saba, maana ulishinda mauti. Asante Mfalme mwenye nguvu. Na kuinua Bwana na kupa utukufu wote, maana unastahili sasa hata na milele. Katika uwepo wako kuna utimilifu wa furaha. Huu moyo umekuwa na huzuni muda mrefu. Utimilifu wa furaha ukaingie katika uwepo wako huu mwingi. Mfurahishe mama huyu, furahisha jamii hii, furahisha mzee huyu. Kilio hukaa usiku, lakini asubuhi ya furaha imekuja, imekuja. Jesus, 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 Son of the living God, have mercy upon us. Yesu mwana wa Mungu, uturehemu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Rapo shitaribakanta lababozaya. Lapo shitaribakanta lababozaya. Lapo shikabosa ya makando ya zapakalokoyan. Loisa takaboria. Nira zinavunjika. Nira zinavunjika. Oh, maisa kabonta libashata. Take over, Holy Spirit of God. Chukua usukani, Roho wa Bwana. Chukua usukani, Roho Mtakatifu. Lopo sitaribashata labakunta yando. Take over, Holy Spirit of God. Tumechoka kung'ang'ana peke yetu. Tumechoka, tumechoka. Chukua usukani, Roho wa Bwana. Chukua usukani, Roho wa Bwana. Rabo shilabakanda. Rapo shitariabakanda. Yuko wapi anayesema nimechoka? Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala. Yombo libakanta rababoshaya. Nimechoka kung'ang'ana na dhambi kwa nguvu zangu mwenyewe. Roho wa Bwana chukua usukani. Lopo shitaribakanta. Huu mzigo umekuwa mzito kwa maisha yangu. Nimelemewa. Chukua usukani Bwana, tawala. Tawala. Maadui zangu ni maadui wako Bwana. Sitapigana kwa nyama na damu tena. Chukua usukani Yesu. Chukua usukani Yesu. Pigana na wanaopigana nami. Shindana na wanaoshindana nami. Madhaifu haya ya mwili yamenichosha, yamenichosha. Bwana chukua, chukua. Nakupea, maana yote ulimaliza msalabani. Na kuachia yote, na kuachia yote, na kuachia yote. Oh, rabo shitaribakanta. Oh, ribabo shakala babo zaya. Oh, ribabo shakala baboria bashanda. Ripo shilababori bashanda la babozaya. Neema juu ya neema. Neema inamshukia mtu mahali hapa siku ya leo. Kuna mtu anapendelewa na Bwana. Kuna mtu anapendelewa na Bwana. Karoboshi tarianda la babozaya. Inua imani yako kwa Bwana. Pasipo imani usitarajie kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Kwa imani yako unafungua kila mlango uliokuwa umefungika. Leo tunafungua huo mlango. Tunafungua huo mlango. Nafungua huo mlango kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Karopo shitaribakanta. Jesus, Son of the living God. Kuna watu wanagawiwa karama. Nahisi kuna neema ya karama mbalimbali. Neema ya karama mbalimbali. Utajishangaa kama ni wewe, jinsi Bwana anaenda kukutumia. Umekuwa na kiu, unasema nitafanya nini Mungu anitumie? Nitafanya nini niwe chombo cha utukufu kwa Mungu? Nasema sio kwa kung'ang'ana kwako. Neema ya Mungu iko mahali hapa.
Neema, neema. The grace, the grace, the grace. Milango inafunguka, milango inafunguka. Karobo shitaribakanta shatalabasoyo. Kuna milango ilikuwa imefungwa na chuma, imefungwa na chuma, lakini Roho wa Mungu anasema kuna upako unaokushukia sasa. Hiyo milango ya chuma inavunjika, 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 inavunjika kwa jina la Yesu, inavunjika kwa jina la Yesu, inavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Shalababo, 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 karopo shitariabakanda, ripo shitariabakanta. Kuna tumbo linafunguliwa, kuna tumbo linafunguliwa. Shatarapo shika saitaribakanda. Jesus, Son of the living God. Kuna mtu amefika mwisho, lakini Mungu anasema mwisho wako sio mwisho wangu. Ukiniamini utauona utukufu wa Bwana. Ukiniamini utauona utukufu wa Mungu. Kuna utukufu unamshukia mtu. Kuna utukufu unamshukia mtu siku ya leo. Shalababoria, shalababoria bashaka. Biblia inasema na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemisha katika huyo mpendwa. Natangaza kuna utukufu wa neema yake unamshukia mtu. Unashuka, unashuka, unashuka. Anakufanya ung'ae, si kwa uweza wako, lakini utukufu wa neema ya Mungu inakushukia. Utukufu wa neema ya Mungu unakushukia. The glory of his grace is coming upon you. Nira zinavunjika. You are rising, unainuka juu. Unainuka juu katika jina la Yesu. Oh, rabo shitaria bakanta rababuza. Jesus. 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 Jesus.
We worship you. We worship you. We worship you.
Kuna uwepo wa Mungu kwa njia ya ajabu mahali hapa. There is the presence. You can feel it. You can feel the presence of God and tap from his presence right now. In the name of Jesus. Roho wa Bwana, chukua mkondo, chukua utawala wa ibada ya leo. Take over this service. Take over this service. Tuko na utaratibu wetu, lakini tunamwambia Roho Mtakatifu sio lazima tutumie utaratibu wetu. Wacha Roho wa Bwana apate nafasi yake. Wacha Roho wa Bwana apate nafasi yake. Shatarabasharabakando. Holy Ghost! Holy Ghost! Roho wa Mungu, chukua usukani. Upako. Kuna upako mahali hapa. Kuna upako wa Mungu. Uchawi unavunjika. Nira za uchawi zinavunjika. Nira za wachawi zinavunjika. Kongwa la adui, minyororo ya adui. La kosa kabaka ya ndoloko ya mashata, watakutafuta watakuona.
They will look for you, they will not find you. Shatarabashotarabokoria. Upako unavunja nira. Inavunjika, inavunjika. Pokea kutoka kwa uwepo wa Bwana. Pokea kutoka kwa uwepo wa Bwana. Pokea kutoka kwa uwepo wa Bwana. Wewe unayetaka kumpa Yesu maisha yako, unataka kuokoka na uko mahali hapa katika upako huu wa Roho Mtakatifu, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, umpe Yesu maisha yako leo. Wewe ambaye unasema sijakuwa nikiishi maisha ya utakatifu, lakini leo nimeamua kujiweka wakfu kwa Mungu, nitamuishia Bwana kwa utakatifu. Kimbia hapa mbele kwa jina la Yesu. Unasema nimekuwa mzuri, lakini sijaokoka, sijaokoka, sijaokoka. Ninataka neema ya wokovu, nataka neema ya wokovu. Njoo hapa mbele, njoo hapa. Kuna mtu anazungumziwa na Roho wa Bwana. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo hapa katika jina la Yesu. Njoo hapa katika jina la Yesu. Wewe unayezungumziwa na Roho Mtakatifu ya kwamba tunapomalizia mwezi wa Januari na kuanza mwezi mpya, unasema mwaka mpya na mambo mapya, mwezi mpya na mambo mapya. Njoo hapa nikuombee. Njoo hapa tuvunje hiyo nira katika jina la Yesu. Shatoroboshitaria bakanta.
Oh, fadhili zako, fadhili zako,
Shatarababoria bashanda lababoza. Oria baboshaka lababoza. Rababoshaka lababoria baboshaka lababoza.
fadhili zako. Oh Yesu, Yesu,
Rika bashata lababoza. Rima mashata lababoria bashikarianda lababozo.
narudi, narudi, narudi kwako Bwana.
Rindolia baboshaka lababoza. Jesus, Son of the living God.
Oh, narudi kutoka mbali.
Unataka kusarenda kwa Yesu.
Oh,
Unataka kumpa Yesu maisha yako. Umechoka na wokovu wa kubahatisha.
oh, yeah.
Unataka kusarenda kumpa Bwana Yesu maisha yako siku ya leo.
Narudi, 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 narudi kutoka mbali.
Njoo hapa mbele kwa jina la Yesu.
Bwana unikaribishe sasa, narudi, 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 narudi kutoka mbali. E Bwana, Bwana unikaribishe sasa, narudi, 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 narudi kutoka mbali. E Bwana, sasa unikaribishe Bwana, narudi,
Naomba tuendelee kuabudu Bwana tukiwa tumekaa kwa viti vyetu.
narudi, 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 narudisha maisha yangu kwako.
Oh,
Hey, hey, yeah. Sasa, sasa unikaribishe Bwana, narudi, hey, narudi sasa, narudi, narudi, oh, narudisha maisha yangu kwako, nikutumikie Bwana, hey, nikujue Yesu, naomba nikaribishe, nikaribishe, Narudi, narudi, oh, nitawaliwe na wewe Yesu. Oh, sasa unikaribu Baba, oh, narudi.
Waimbaji wetu wakiwa wamesimama tu kwenye madhabahu, ningetaka kusoma andiko moja alafu niombe pamoja nanyi na kuamini, nishikanishe imani yangu pamoja na imani yako siku ya leo. Tumekuwa katika mfungo siku 21. Labda haukufunga hizo siku 21, lakini kwa sababu sisi ni mwili mmoja wa Kristo, kwa ajili ya kila mmoja aliyefunga siku hizo 21 na neema ya Mungu iliyo katika nyumba hii, neema ya Bwana iko juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usijihisi hauna sehemu katika hii baraka. Leo ni siku yako ya kupokea kutoka kwa uwepo wa Mungu. Leo ni siku ya mnyonge kusema nina nguvu, kwa sababu ya Bwana atutiaye nguvu. Leo ni siku ya muujiza wako. So nataka kusoma andiko katika Danieli. Ninajua uwepo wa Mungu uko mwingi sana katika ukumbi huu, katika ibada hii ya siku ya leo, na muda wetu wa ibada ya kwanza unaisha. So ninaamini kwa dakika chache Mungu ako limited kwa time. He's not limited to time. Ataenda kufanya kile amekusudia kukifanya kwa jina la Yesu. Shabori bakanta. Danieli sura ya 10 mstari wa 12. Ndipo akaniambia, huyu ni malaika alipomkujia Danieli katika kumalizia mfungo wake wa siku 21. Na leo Mungu anazungumza nasi tunapomalizia maombi yetu tuliyoweka wakfu kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa kwanza, katika kujiweka wakfu na kumtafuta Mungu kwa siku 21. Na leo ndiyo kilele. Na Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Leo Mungu anaenda kuweka muhuri yale tumekuwa tukiyaombea kwa siku 21. Na leo nitafanya jambo ambapo huwa sifanyi mara mingi. Ninataka kama mchungaji wenu kuamini Mungu pamoja na wewe. Tunayo mafuta hapa ya olive ya mzeituni. Nitaweza kukugusa nayo kwa haraka na utarudi mahali pako kuendelea kupokea kile umekuwa ukimwamini Mungu kwa hizi siku 21 kwa njia ya imani katika jina la Yesu. Imani ndiyo ufunguo wa kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Pasipo imani haiwezekani kabisa kupokea chochote kutoka kwa Bwana, hata kumpendeza Mungu haiwezekani. Leo nira zimevunjika, magonjwa yameng'oka, utasa umetolewa katika mwili wako, virusi vyovyote vya magonjwa ya namna yoyote zimevunjika kwa jina la Yesu. Milango inafunguka, milango imefunguka kwa jina la Yesu. Wacha nisome ili andiko. Biblia inasema we are so limited to time, but God is not limited. Praise the name of Jesus. Daniel chapter 10 verse 12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, amen, tangu tarehe 10, tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, ukasema kweli pasipo Mungu haiwezekani, ukajitia ufahamu, ukasema kwamba nitamtafuta Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukasema haya ndiyo mahitaji niliyo nayo kwa hizi siku 21 katika mlima wa Bwana. When you made that purpose in your heart, na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako. Praise Jesus. Nilikuwa naona wamama, wazee wanaacha starehe zao na kunyenyekea mbele za Mungu. Kuomba ni kunyenyekea. Mwanadamu kwa kiburi chake ujihisi amejitosheleza, lakini unapojitoa kwa kufunga na kuomba ni kumwambia huyu Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme kwamba siwezi bila wewe. Maneno yako yalisikiwa. Sema maombi yangu yote yalisikiwa. Actually it is past tense, you know, yalisikiwa. Tayari Mungu aliyasikia. Sema kama mtu aliye na imani ya kumaanisha, maombi yote nimekuwa nikimuomba Bwana katika mlima wa Bwana yalisikiwa. Praise the name of Jesus. Alafu nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kuna malaika wengi wametumwa mahali hapa. The angels of God are all around this place. Biblia inasema ya kwamba malaika ni watumishi wanaotumwa kuwahudumia watakatifu wanaorithi ufalme huu wa Mungu. So kuna malaika, jeshi la malaika ambaye wametumwa mahali hapa siku ya leo kukuhudumia. Tap your blessing. Neema juu ya neema. Neema ya utukufu wake, neema ya wokovu, neema ya uponyaji, neema ya muujiza unaohitaji, neema ya karama mbalimbali na kutumiwa na Mungu mwaka huu vile hujawahi kutumiwa tena. Neema iko mahali hapa. Neema ya kushinda kila adui yako, si kwa uweza wako, bali ni kwa hii neema ya Mungu. Naomba usimame kwa miguu yako. Labo shitaribakanta lako sitaribakashanda. Nitafanya maombi kwa pamoja, alafu tuamini, alafu sitaweza kuchukua muda mwingi kwa mtu binafsi. Baada ya hii maombi ya pamoja tutaamini tu, na wale ambao ni wahuduma tutafanya kwa ibada ya pili kwa sababu ya muda. Wale ambao wanakuaga ibada ya pili wahuduma, najua wahuduma wanakuaga ya ibada ya pili, tutaweza kufanya kwa ibada ya pili ili wale ambao wanamalizia ibada ya kwanza na kuelekea manyumbani waende tukiwa tumewamark kwa ajili ya ukuu katika mwaka huu wa 2022 kwa jina la Yesu Kristo. You are marked for grace upon grace. Tunakuweka chapa ya neema ya Mungu juu ya neema. Jina la Bwana libarikiwe. You are marked for greatness. Greatness is your portion. Ukuu ni fungu lako. Afya njema ni fungu lako. Utajiri ni fungu lako. Kufanikiwa kwa kazi ya mikono yako ni fungu lako kwa jina la Yesu. Kupanuliwa mipaka yako ni fungu lako. Kuwashinda kila maadui wanaosimama kinyume na wewe ni fungu lako kwa jina la Yesu. Naomba uinue imani yako, tuamini kwa pamoja kwa jina la Yesu. Rapo shitaribakanta. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Karopo shitariabakanda. Hii mikono ambayo imeinuliwa juu kama mtumishi wa Mungu ambaye kwa neema yako Mungu umenipa kuwa mchungaji wa kundi hili. Chini yako mchungaji mkuu Karopo shitariabakanta labo shikarapo shita. Umesema wawili watatu watakachoamini kwa pamoja hapa duniani na kukifungua hata mbinguni kitafunguliwa, na kile tutakachofunga hapa duniani hata na mbinguni kinafungwa. Sasa tunainua imani yetu mbele zako Bwana. Kuna mambo kwa imani tunaenda kuyafunga katika ulimwengu wa roho, na wewe utaamini pamoja nami na yatakuwa yamefungika kwa jina la Yesu Kristo. Labo shikariabakanda.
Katika mwaka huu wa 2022 ninakuja kinyume cha kila pepo ya kifo cha mapema. Ninafunga katika jina la Yesu roho ya adui ya kukatisha maisha yako kabla ya wakati wa Mungu. Ninakuja kinyume nayo katika jina la Yesu. Ninaifunga hiyo roho kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Nainuka kinyume na roho ya magonjwa. Ninafunga roho ya magonjwa. Nafunga roho ya utasa. Nafunga roho ya balaa na mikosi. Nafunga roho ya ajali. Nafunga spirit of accident. Ninakufunga katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Shakarabashata. Lakoposita ribakanda. Shalababoria bashikarianda la babuzaya. Hiyo mikono ulioinua juu, kila balaa, mikosi na nuksi ambayo shetani ameipangia mwaka huu, ninatangaza hiyo mikono imebarikiwa. Na chochote unachotia kukifanya katika mwaka wa 2022, ninatangaza kwamba kimebarikiwa. Ninafungulisha baraka kwa hiyo mikono. Ninafungulisha baraka kwa kazi ya mikono yako. Ninafungua baraka kwa kazi ya hiyo mikono. Labo shikarianda. Hata ukishika uchawi haitakudhuru. Natangaza upako wa Roho Mtakatifu unashuka katika hiyo mikono, unashuka katika hiyo mikono, unashuka katika hiyo mikono, unashuka katika hiyo mikono. Utaanzisha jambo na litanawiri, litafanikiwa.
Ya Bwana,
Nakataa roho ya hasara, nakataa roho ya kuanza jambo na linaanguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ya Bwana, jina la Yesu, jina la Yesu.
Ninafunga roho ya ufukara, ninafunga roho ya ufukara, nafunga roho ya balaa, nafunga roho ya mikosi katika kazi ya mikono yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafunga sasa, ninafunga sasa. Shakaboria bakanda. Nafunga roho ya kuanguka kwa mitego ya dhambi, roho ya kujaribiwa na kujaribika, ninakuja kinyume nayo katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Sasa nafungulisha nguvu za Bwana, nafungulisha nguvu za Mungu, nafungulisha afya, nafungulisha baraka juu ya uzao wa tumbo lako. Naombea jamii yako sasa. Nafunga roho ya kuondoa amani, roho ya vita katika familia, roho ya kutoelewana, breakdown in communication, kutoelewana. Hiyo roho ya shetani, hata kama imetumwa kutoka kuzimu, ninaifunga katika jina la Yesu. Nafungulisha roho ya amani, nafungulisha amani katika jamii yako, nafungulisha roho ya mafanikio, nafungulisha roho ya kuinuliwa, nafungulisha baraka za Mungu katika jina la Yesu. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa. Ninafungua kibali cha Bwana. Roho ya maonevu, roho ya maonevu, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, ninatangaza imeshindwa. Ninaifunga katika maisha yako, katika watoto wako. Ninafunga spirit of rejection katika jina la Yesu. Kama mtumishi wa Mungu, ninafungua roho ya kibali cha Bwana. Ninafungulisha kibali cha Mungu. Utagonga milango na utakubalika.
Utaenda sehemu na utakubalika. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. I declare favor upon you. I declare favor upon you. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mwaka huu utaingia milango hujawahi kuingia tena. Ninatangaza katika jina la Yesu. Rikabo shata la babozaya. Rabo shata la babozaya. Shalababoria bashaka. Ninaachilia upako wa Mungu juu ya kila anayeshindana na wewe. Ninatangazia adui wako ya kwamba wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba umechorwa kwenye viganja vya mikono ya Mungu. Anayekugusa amegusa Mungu. Anayepingana na wewe anapingana na Mungu aliye hai. Ninatangaza upako wa Bwana kushinda kila adui anayesimama kinyume na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui amekuja kwa njia saba. Natangaza anasambaratika, natangaza anasambaratika, natangaza anasambaratika kwa njia saba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shalabakanda. Upako wa ukuu. Pokea upako wa ukuu. Receive great anointing for greatness. Pokea upako wa ukuu katika jina la Yesu. Jehova Mungu anakuinua kwa mafuta yake, sio kwa kung'ang'ana kwako, lakini kwa mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Shalababori abashanda. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shakarababori. Labo shitarianda la babozaya. Lakobo shitarianda la babozaya. Minyororo inakatika. Inakatika kwa jina la Yesu. Inakatika kwa jina la Yesu. Natangaza utukufu wa Mungu na kushukia. The glory of God is coming upon you. Utukufu wa Mungu. Watakuangalia watashindwa kama huyu ndiye mwenyewe ama siye. Maana ya utukufu unaoshuka juu yako mwaka huu. The glory of God upon your life shall make everyone to marvel. Watashangaa kwa jina la Yesu. Wakati huu nataka kuwa anoint katika jina la Yesu. Sealing our prayers, believing God ya kwamba imetendeka kwa jina la Yesu. Na tutapanga tu laini katika jina la Yesu. Nikisha kuombea nitafanya maombi kwa haraka, lakini nguvu za Mungu zitakuhudumia. Nira zitavunjika. Ambacho umekuwa ukimwamini Mungu kwacho ukipokee katika jina la Yesu. Utakuwa marked for greatness and for the promises of God this year of 2022. Maana sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ni kwa Roho wa Bwana wa majeshi aliye hai. Father, I consecrate this oil unto you. Ninapoitumia Bwana kama ishara ya Roho wako Mtakatifu, ninaomba Roho wako akashuke kwa nguvu, mafuta yako yakamiminike kwa nguvu juu ya kila mmoja wetu. Na ninatangaza kila nira imevunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kila nira imevunjika. Maana Baba wa mbinguni, tunapofanya katika njia hii, Roho wako Mtakatifu aconfirm, maana ndiyo mafuta ya Mungu juu ya maisha yetu. Baba wa mbinguni, naomba neema juu ya neema katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Asante Rika Boshika. Naomba tupewe pambio ya kumwabudu Bwana. Tutakuja kwa njia hii. Tutakuja kwa njia hii. Rabo shitaria babozai. Naomba tupewe pambio ya kumwabudu Bwana. Alafu utaenda tu mahali pako, utapiga magoti, utajimimina mbele za Bwana, Utasema napokea, napokea ushindi wa Bwana, napokea mafuta ya Mungu. Wacha leo Mungu aweke alama kwa maisha yako ambayo haitafutika na chochote. Ninamuomba Mungu wa mbinguni na ninakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba siku ya leo inaweka kumbukumbu ambayo haitafutika na chochote katika jina la Yesu Kristo, katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Naomba mtu anipe njia ya vile tutakuja. Raboboshikariando loboboboshi.
Unashuka, shuka, unashuka, haleluya.
Rababoriando. Asante ama
Utukufu wa Bwana unashuka,
Amen. Tutakuja hivi, alafu nikikuombea utarudi mahali pako.
watu Yesu akimuomba Mungu.
Tukianzia na pande hii, tukianzia na pande hii katika jina la Yesu Kristo. Shalababori bashanda.
Utukufu wa Bwana unashuka, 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 shuka, unashuka, haleluya.
Na wengine hatutakuwa mashabiki, lakini tutaendelea kuomba Mungu mpaka wakati wako unapofika katika jina la Yesu. Rabo shitaria bakanda. Rababo shikarianda la babosa.
Utukufu wa Bwana unashuka, yeah.
Rabo shitaria bakanda. Yes, in the name of Jesus.
Watu wake Yesu wakimu
Rabo sharababoria bashanda. Ribabo shatalababo rikarianda la babosa.
utukufu wa Bwana
Receive in the name of Jesus. Receive the anointing of God. Breakthrough in Jesus' name.
unashuka,
Shatarababoria bashakalababosa.
unashuka,
In the name of Jesus. Pokea upako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Riba bashaka lababoria babashaka. Yes, marked for victory 2022. In the name of Jesus. Rima moshaka lababoria babashaka. You are marked for victory. Pokea upako wa Mungu katika mwaka huu. Pokea Baba upako wa Mungu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu kwa Bwana katika jina la Yesu. Kila nira imevunjika. Nira zimevunjika. In the name of Jesus. Every yoke is broken. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nira zimevunjika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea mzee katika jina la Yesu. Sogea hapa karibu. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Marked for victory. Marked for victory.
Twakuhitaji Roho Mtakatifu, utujaze Mungu, utujaze leo, utujaze wewe, utujaze. Twakuhitaji Mungu wa mbinguni, utujaze Yesu, utujaze leo.
Kwetu umekuwa kiongozi wetu Yesu. Acha tukusifu Mungu Baba, acha tukuabudu Mungu, acha tukusifu wewe pekee.
Wacha tukuabudu Mungu wa miungu, wewe uketie mahali palipoinuliwa sana, wewe ambaye haulinganishwi, haufananishwi na chochote Bwana. Wacha tukuabudu Mungu wetu, tulisifu jina lako takatifu, tulipe sifa jina lako, wewe ambaye umeketi mahali pa juu.
Twakupenda wewe mwema, wewe msaidizi Roho, wewe ni faraja yetu, wewe kiongozi Roho, twakupenda wewe mwema, wewe msaidizi Roho, wewe ni faraja yetu, wewe kiongozi Roho.
Roho wa Mungu tunakusifu, umekuwa mwaminifu, utukufu ni wako milele na milele na milele. Amina. Orepesha bosotemega, hakuna kama wewe, hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Umekuwa mwaminifu.